Ni Novemba 21 mwaka 2018 ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeelezwa kuwa upelelezi wa kesi ya kuchapisha picha za ngono na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii inayomkabili msanii Wema Sepetu bado haujakamilika. Kesi hiyo imepangwa leo kwa ajili ya kutajwa na upande wa mashtaka ukiwakilishwa na wakili wa serikali Jennifer Masue, ambapo amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Baada ya wakili Masue kueleza hayo, hakimu mkazi Maira Kasonde ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 12 mwaka huu 2018 kwa ajili ya kutajwa ili kuangalia kama kesi hiyo upelelezi utakuwa umekamilika ama la. Wema anakabiliwa na kosa moja la kuchapisha picha za ngono na kuzisambaza katika akaunti zake za Instagram. Inakumbukwa kuwa katika dhamana mahakama hiyo ilimtaka Wema, ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, kutoweka video zinazohusiana na wala maneno yoyote yenye viashiria vya kingono katika akaunti zake hizo za Instagram. Anadaiwa kuwa Oktoba 15 mwaka huu 2018 katika sehemu tofauti za jiji la Dar es Salaam alichapisha video za ngono na kuzisambaza katika akaunti zake za Instagram. Hata hivyo, Wema yupo nje kwa dhamana, lakini amepewa masharti ya kutoweka video za ngono na maneno yenye mwelekeo wa jambo hilo. Kwa update na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Mimi nilipotaa kwa nguvu Mikandaba.